Huenda aliye karibu nawe anaugua virusi vya korona, huku visa vilivyoripotiwa nchini vikiongezeka kwa watu 7. Hii ni kauli yake Waziri wa Afya Mutahi Kagwe katika mkutano na wanahabari hii leo. Visa hivyo vipya vimetoka kaunti ya Nairobi, idadi kamili sasa ikifikia watu 38, huku wanawake wakiwa ni 16 na wanaume wakiwa ni 21. Sada Hassan anaeleza zaidi.
Dalili za matumaini zinaonekana kwani matokeo ya utafiti uliofanywa ili kubaini kama virusi vya korona vipo kwa kisa cha kwanza na cha tatu ya walioambukizwa na virusi hivyo imedhihirisha kuwa vimeisha.
We have received confirmation of 7 people who have tested positive for the coronavirus disease. I'm pleased to note that our first patient, together with the third patient, have tested negative in their first retesting. A repeat test is scheduled in the next 48 hours.
Kufikia sasa idadi ya watu waliotangamana na walio na visa vya korona imehitimu 1141, huku watu 163 wakiachiliwa baada ya kumaliza siku 14 za karantini ya lazima.
From tomorrow, we shall embark on a mass testing for those persons who arrived in the country last week and are currently under mandatory quarantine.
Hata hivyo, Waziri Kagwe amewataka waajiri kuwaachilia wafanyakazi wao mapema ili mvutano baina yao na polisi usishuhudiwe ilivyokuwa katika maeneo kadhaa nchini siku ya kwanza ya amri ya kukaa nyumbani.
I'm appealing to our people to make it very unnecessary for them to engage with the police by staying at home and observing the directives given. I'm also urging our police that people should be treated humanely.
Aidha, waziri huyo amewataka Wakenya kujiepusha na mazungumzo ya shughuli zote nchini kukatizwa na watu kusalia majumbani maarufu lockdown, kwani italeta hasara zaidi ya hali ilivyo sasa. Saada Hassan, KTN News, Nairobi.